Kuna watu wa ardhi hapa au wako nje? Ah, okay. Wale. Kamishina yuko nje naye? Watu wa ardhi. Watu wa ardhi nimeshasema na bahati nzuri na waziri miezi mitatu tu. Yaani miezi mitatu kabla sijachomoka kuna mtu atachomoka. Yaani huu mkoa una miezi mitatu, kamishina na timu yako kuhakikisha kwamba hakuna mgogoro wa ardhi. Utafanyaje? Utajua mwenyewe. Utafanya usiku na mchana, sio jukumu langu. Lakini miezi mitatu, leo tarehe 8 nimeripoti, maana yake tunaanza kuhesabu leo. Hakuna kitu kinacho, mimi sijui mtafanyaje, kwa sababu hatuwezi kuentertain idara inayozalisha maumivu kwa wananchi, idara iliyojaa rushwa. Yaani katika eneo linaloruka rushwa kwenye hii nchi mimi nimetembea ni ardhi. Sasa kama mpo hapa Arusha, nataka Arusha uwe ni mji, we angalia, ndio utajua kwamba watu hawana kipaumbele cha mipango. Tuna afisa mipango miji. Wakati barabara ya bypass inajengwa, kakaangu na mbunge wangu wa Monduli, hivyo nataka kuniambia watu wa ardhi hawakujua kama bypass inajengwa? Kwa nini tumezalisha squatter nyingine? Ndio uone watu ambavyo, kwa sababu hakuna hela, hakuna rushwa pale, hawakimbilii. Yaani we don't, hatuna plani kweli. Alafu tuna mtu anatafuta pia accessibility, kwamba hivi ninaweza kufika. Imejengwa barabara ya bypass, watu wa mipango miji wamelala. Matokeo yake mwananchi kila mtu kajipimia eneo lake. Sasa hapo kuna afisa mipango miji na yupo na anafurahia. Nadhani kama bado yupo lasi, huyo mtafutie utaratibu mwingine. Yaani huyo namna hiyo hawezi kukaa. Kama huwezi kufikiri tu kwamba kuna kitu fulani kinafuata, unabakije kwenye hilo eneo? Kweli Arusha hii mji wa kitalii tunajenga squatter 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 squatter. Huyo mtu kweli unahitaji kubaki naye? Katibu miaka wa Mzee Nyerere, unamhitaji kweli mtu wa namna hiyo? Haiwezekani. Sasa huyo akija ofisini kwa mkuu wa mkoa, kazi yake kumwambia tu, mheshimiwa, unajua hapo umekuja hivi viwanja ndio potential hivi. Ndiye kutatua kero za wananchi wa hali ya chini. Kiwanja NINACHO. Nimeoa huku muda mrefu, nishatafuta ninavyo. Usihangaike kusema mheshimiwa hapa ni hot cake kwako. Mimi kiwanja NINACHO. Wewe hangaika kuwahudumia nini wananchi. Sasa ni vitu ambavyo vina, yani unajiuliza kweli tunahangaika kama ile ya kwetu Dar es Salaam pale, tuko tunahangaika na eneo fulani. Alafu nashangaa tena kuna maendeleo yanaenda mahala, watu hawahangaiki kupima viwanja, hawahangaiki kuwaelekeza wananchi. Hasa mwisho wa siku ukikaa kwenye ndege kule ukipita unaangalia, mji wa kitalii. Unajua ndio maana wazungu nao, lakini inasaidia. Wanakuja pia wanashangaa na namna. Sema ona akili za hawa watu wanavyo. DC wa Arusha mjini, yani watu wako wape salamu mapema. Mzee wa Monduli. Karatu huko wape mapema. Mapema kabisa kwamba kama husimamii kupanga mji, umekubali kupangwa. Na tunataka ndani ya miezi mitatu tupate ripoti ya kutoka kwa kamishina wa ardhi ya kwamba alikuta migogoro hii ya ardhi, yeye kaipunguza kwa kiwango hiki. Na sio tu hivyo, ameweka mazingira ya kutalala, hana matumaini. Mwingine anabomolewa nyumba, analia kama mtoto mdogo. Mwingine anauziwa kwenye eneo ambalo tayari ishalipwa fidia, hajui. Lakini yote hiyo watu wetu wameshindwa kutusaidia. Arusha, njooni, mimi ndio mkuu wenu wa mkoa. Tunataka tujenge demokrasia ya kweli, tuwape watu uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuandamana. Na siku zingine mnanipitia na mimi pale ofisini, mzee tunaelekea huku, kama ratiba inaruhusu na mimi naungana na nyinyi.
Zingine mnaweza mkapanga matembezi yenu mkaja mpaka wapi? Kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, bana tunataka utufikishie ujumbe huu kwa rais, nitaupokea. Kwa sababu maisha haya ni kuchagua. Kwa mfano tulivyovaa hapa, si kila mtu kachagua haki ya kutembea, ndio aliyejenga. Hakuna udini. Yale mambo hapa kifanyike hiki tu. Na kule pale boda pale na Manga pale nani anahusika? Mwambie ongeze speed pale. Kuna watu wanakaa mpaka masaa sali moja mtu ashavuka. Fanya mazingira yawe. Mtu asikae pale masaa matatu anasubiri kugongewa muhuri wake. Maximum dakika 60 mtu ameondoka. Tunatamani ikiwezekana tena pale pale ongea na watu wa haki ya Mungu walai. Hivi ndio umenipokea au ndio naanza kazi? Ndio nawaza nimepokelewa au pale hapo na Manga hapo. Naongea na mtu wa uhamiaji wa pale Kia, kwa sababu Kia sisi tuna mahusiano. Ifike hatua mgeni akiingia, unajua sisi tuna akiskani ile pasipoti yake pale anapewa na kadi ya simu. Tunaelewana? Tukienda huko kwenye nchi za watu tunashangaa, unaskani pasipoti yako ukitoka, mtu wa uhamiaji anakukabidhi na kadi ya nini? Unaingiza kwenye line yako, unaenda kuongeza bando, umeondoka. Sasa sisi hapa mlolongo wa kutafuta kadi ya simu, utafikiri mjamzito namna ya kujifungua. Twende kwa spidi ya daktari ametufanyia huu mji kuwa ni wa kitalii. Kwa sisi na sisi twende kwa spidi ya kumfanya mtalii akifika mahala aseme wow, kumbe pako hivi. Na watu wetu pale tena inabidi ufanye a very nice training, hawana customer care. Yaani wanakuhudumia kama mtuhumiwa. Mimi nishawahi kupata experience, yani wasaidizi wangu mmoja alikuwa anaitwa Joseph, mwingine si ya majina kama yanafanana. Yule mtu wa uhamiaji.